Watangazaji hapa walikuwa na wanadhani kwamba Samatta atakosa mechi na ni matumaini makubwa kwamba sio fiti, kwa sababu anajulikana vizuri hapa Lubumbashi baada ya kupita katika Mazembe na wengi wanajua kwamba ni mchezaji machachari ambaye anaweza akafanya vibaya na ameshawahi kufunga goli geto. Ndio hivyo, wengi wanasubiri wajue ikiwa atacheza ikiwa ama kabla hataanza mechi.
Kwa hiyo shauku kubwa ya Wakongomani ni kumwona Mbwana Samatta, lakini pia wana mashaka na yeye kwamba huenda akawatungua hapo kwenye ardhi ya nyumbani.
Ndo hali yenyewe hiyo, sababu anajulikana vizuri, lakini niseme kwamba timu ya taifa ya Kongo haina kiwango kikubwa sana kwa sasa, fomu yake haiko kubwa, lakini ni mechi ya kwanza na nadhani kwamba ni kocha ambaye ameletwa ili aweze kupeleka timu kwenye kombe la dunia. So anasubiriwa sana sana katika mechi hii dhidi ya Tanzania. Na hapo jana kwenye hoteli ya Club Congo Hotel kule Kinshasa, waziri wa mkuu wa nchi aliwatembelea wachezaji, ujumbe wa rais uliwasikia, alafu kuna kampeni kubwa ambayo inapigwa ili timu iweze kufanikiwa kuelekea katika kipindi cha pili cha michuano hii ya kutinga kwenye fainali za kombe la dunia. Na ukweli ni kwamba mechi itakuwa na ugumu, lakini ni mechi ambayo wakongomani hawaoni kama wanaweza wakaipoteza. Kuna confidence kubwa sana ya kwamba mechi ikawa ni ushindi wa DRC.
Na tegemeo kubwa la DRC ni katika wachezaji gani?
Mchezaji ambaye anategemewa wa kwanza ni Cedric Bakambu ambaye amecheza Villarreal, sasa yuko kule China. Huyu ndiye star mkali namba moja kwa sababu ndiye ambaye anatumainiwa, lakini na mwingine ambaye nyumbani ni Dieumerci Mbokani ambaye anacheza sasa kule Kuwait baada ya kufanya vizuri kufunga mabao mengi sana, na Samatta amechukua nafasi yake. Sasa huyu jamaa amerudi na ndiye mfungaji bora katika historia ya timu ya taifa. Amerudi na anaweza akafanya duo ama wanaweza kuwa wachezaji wawili kule mbele na Bakambu. Wanatumainiwa kabisa kufanya vizuri, na kwa sababu kuna wachezaji kama vile Muleka ambaye hatakuwepo, Kibano ambaye amebanwa kule Uingereza. Kuna wachezaji ambao hawatakuwepo, lakini wale wawili wanatumainiwa sana.
Naam.
Yannick Bolasie anaweza kufanya vizuri ijapokuwa hakucheza sana msimu uliopita.
Mukoko Tonombe, nyota huyu wa Young Africans, ni kati ya wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Congo DR. Ipi nafasi yake?
Sasa hapo kuna ulizo kubwa kwa sababu nadhani kwamba amefuatiliwa kwa ukaribu na staff technique ya Congo, na ulizo ni kujua ikiwa kesho ataanza mechi, kwa sababu ikiwa Mukoko anaanza mechi kesho inaweza ikaconfirm ile defensive system ya Hector Cuper, kwa sababu tunajua kwamba Mukoko Tonombe ni moja kati ya midfield wa walinzi bora ambao Congo wanao kwa sasa. So anatumainiwa sana, itakuwa pengine ana nafasi kubwa ya kwanza mechi, kwa sababu upande mwingine ni kwamba wachezaji wakabaji wakati hawako wengi, so Mukoko anaweza kesho akawa moja kati ya wale 11 wa lineup ya kwanza.